Okay, asante sana mtazamaji na msikilizaji wa 93.7 Jembe FM kuelekea usiku au mkesha wa Heaven on Earth, na hapa nipo na mratibu wa tamasha hili, atatuambia anaitwa nani, lakini pia maandalizi mazima kuelekea usiku huu, siku ya kesho yako vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina mzee.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia, anaenda vizuri kabisa.
Sawa, kwa wasiokufahamu.
Kwa sio nifahamu, naitwa King Victor au Victor Zenobius Isaya, napatikana Philadelphia Gospel Assembly Buswelu wilayani.
Okay. Okay, sawa.
Ndio.
Tunaelekea siku ya kesho katika mkesha wa Heaven on Earth. Kwanza tuanze, kwa nini Heaven on Earth?
Heaven on Earth ni mkesha ambao utakuwa ni kwa vijana na ni maono ambao Mungu alitupa kama King Victor Entertainment kwamba siku hiyo Mungu anataka kukutana na vijana. Kwa hiyo ni mkesha ambao utakuwa ni mahususi kwa vijana kukutana na Yesu Kristo. Ndio maana tukaita Heaven on Earth, come and meet Jesus one on one. Kwa hiyo utakuwa ni usiku wa 7 7 na kutakuwa na mambo mengi, waimbaji wengi kutoka Mwanza na nje ya Mwanza watakuwepo. Kwa hiyo sio wa kukosa. Ndio.
Sawa. Labda tu kwa nini, sawa, umesema kwamba ni usiku wa vijana kukutana na Yesu Kristo na mengineo mengi mazuri. Wakija pale kuna vipi activity ambazo zitakuwepo katika mkesha huo ni zipi?
Activity kubwa zitakazo kuwepo ni tatu. Cha kwanza itakuwa ni kusifu, cha pili itakuwa ni kuabudu, cha tatu itakuwa ni maombi. Ni hivyo vitatu tu.
Tatu.
Kwa hiyo itakuwa ni kusifu, kuabudu pamoja na maombi. Ila kutakuwa na entertainment mbalimbali kama utajiandaa, tutakuwa na red carpet ambao utapiga picha na waimbaji ambao watakuwepo mbalimbali, utapata connection na watu, alafu utakuwa nje na vitu kama bites nini zitakuwepo.
Zitakuwepo.
Ndio.
Sawa. Kwa location, kwa wakazi wa Mwanza na walio nje ya Mwanza wanaohitaji kufika.
Location ni kama unatokea mjini unapanda magari ya Buswelu ambao utashukia kanisa la Mabanzi. Ukitoka pale, ukishuka pale kanisa la Mabanzi, Philadelphia ni kama mita 100 kutoka kanisa la Mabanzi. Kwa hiyo ukishuka pale unatembea tu kidogo utaona kanisa moja kubwa sana. Nadhani kwa muda huo utasikia mziki mzito. Kwa hiyo utajua ndo hapo.
Sawa. Akifika pale sasa, yule kijana au yule ambaye anahitaji kuwepo katika usiku huo au katika mkesha wa Heaven on Earth atakutana na waimbaji gani?
Pale listi ni nzito na listi ni kubwa. Kwanza tutakuwa na mtumishi wa Mungu Beda Andrew kutoka Dar es Salaam. Pili tutakuwa na Boaz Duncan. Tatu tutakuwa na Esther Nyanda, kutakuwa na Joel Kaema, kutakuwa na Martin Akida, kutakuwa na Goodluck Mombuli, Baraka John, kutakuwa na Ben William, kutakuwa na Seed of Life, kutakuwa na Wakoma, kutakuwa na PGA City Center na tutakuwa na Make Jesus Famous Praise Team. Na listi ni kubwa, listi ni watakuwepo waimbaji wengi ambao watatuongoza kwenye kusifu na kuabudu.
Ratiba yetu
Ratiba inaanza saa 3 kamili. Saa 3 kamili mchaka mchaka unaanza mpaka saa 11 asubuhi. Ndio.
usiku wa kesho.
Ni usiku wa kesho, kesho ni Ijumaa. Kwa hiyo kesho saa 3 usiku tunapiga mpaka Jumamosi asubuhi. Ndio.
Setup, kila kitu kiko sawa
Mzee, yani hii sio ya kukosa. Ni kwanza utakutana na Yesu moja kwa moja. Njoo kama una shida, kuna vitu vinakusumbua kijana. Kweli vijana tuna mambo mengi sasa hivi, kuna vitu vingi ambavyo vinaongelewa kuhusu vijana. Kwa siku hiyo tutaenda kukutana na Yesu sisi kama vijana moja kwa moja. Kwa hiyo utapigwa ngoma ndani, unapigwa gospel, ukirudi nje unajiburudisha na maji nini, ukirudi unapigwa gospel mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi. Bwana, sisi tukushukuru sana.
Ubarikiwe sana.
Naam, kuelekea Ijumaa hii tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, usiku ambao ni wa historia ambao unaenda kuwekwa katika kanisa la Philadelphia pale Buswelu. Na fahamu tu kwamba ni tamasha, ni mkesha wa Heaven on Earth, kijana kukutana na Yesu Kristo, usiku mkubwa, usiku wa Injili, usiku ambao utakuwa ni wa maombi, kusifu na kuabudu. Mmoja ya waimbaji ambao utakuwa naye hapo ni ndugu yetu mtumishi wa Mungu Beda Andrew. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana aisee.
Unabarikiwa.
Nimefurahi sana kuwa hapa, nimefurahi kupata nafasi pia ya kuhojiwa ndani ya Jembe FM.
Hongera sana.
Asante sana.
Karibu sana Mwanza.
Nashukuru sana, nimefurahi na enjoy hali ya hewa nzuri and nina energy.
Unaini?
Yeah.
Sawa. Ijumaa inaenda kuwekwa historia katika viwanja vya kanisa la Philadelphia pale Buswelu, kama moja ya waimbaji ambao unasubiriwa kwa hamu na wakazi wa jiji la Mwanza na nje ya jiji la Mwanza. Umejipanga vipi?
Nimejipanga kuja kumtangaza Yesu kipekee kama theme ya tukio linavyosema, it's heaven on earth. Kwa hiyo yale majukumu tutakayoenda kuyafanya mbinguni ndo tunaenda kuyapresent sasa leo itakuwaje hapo Ijumaa pale Philadelphia Assembly. So ni kusifu, kucheza, kuabudu, maombi. It's all about the presence of the Lord itakuwa pale.
Sawa.
Yes.
Live itaimbwa pale, band live itahusika sana. Natamani kwanza tupate kionjo kidogo tu, tupe kionjo kidogo kabla sijaendelea kuzungumza mengi.
Ulikonitoa ni mbali sana, ukanikomboa na zile laana. Ni mbali sana, ni mbali sana, ni mbali sana. Nashukuru Bwana kutoka mbinguni kuja duniani kwa ajili yangu mimi, ni upendo wa pekee. Kuiacha enzi ukaja duniani kunikomboa mimi, ni upendo wa pekee. Hukutazama makosa niliyofanya, ukayafuta yote, ukuacha hata alama. Tena ikakugharimu nilipie gharama ya uhai wako we. Yes.
Bwana, bila shaka kuna picha ambayo tunaiona kuelekea usiku wa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023. Tunasema kwamba ni Heaven on Earth. Tutaimba live na bendi.
Exactly, mziki utakuwa live. Tunataka tu showcase nini Mungu ametupa. So tutafanya live na watu wata experience live touch pale pale on the stage.
Sasa hivi tunaimba na band tofauti na zamani ambapo ulikuwa unakuta ni solo artist labda anaimba na playback ya DJ, lakini pia bendi ya sasa hivi zinazoimbwa ni tofauti sana. Kuna mapinduzi makubwa sana ambayo yapo katika kumsifu Mwenyezi Mungu na tumekuwa tukiyashuhudia haya katika matamasha mbalimbali. Kwa nini tumetoka kule na tuko hapa? Kuna kipi ambacho pia tume experience hapa katika live za bendi ambazo sasa hivi tuko nazo?
Unajua mziki ni kitu ambacho binadamu wote tumeumbiwa na mziki. Ndio maana mtu anaweza kukwambia na sipendi mziki, lakini simu yake ina ringtone. Kwa hiyo kama wote tumeumbiwa mziki, ndani yetu tunapenda kitu kizuri. Na sikwambie mtu, live music ni moja kati ya kitu kizuri ambacho kinakupa uhai wewe unayesikiliza na hata yule anayeperform. So watu wamegundua hivyo, wasanii wamegundua hivyo, wanaamua sasa kufanya kitu live ili kuhakikisha wanazifikia zile nafsi za wasikilizaji. Kwa hiyo mziki wa live moja kwa moja una communicate na nafsi pale mtu anavyoona kitu kinapigwa, chombo kinapigwa, mwimbaji anaimba live, ana enjoy, ana feel kwamba yuko na yeye ni part ya kile kinachofanyika. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea na uwekezaji umefanyika mkubwa sana katika mziki wa live, na kadri tunavyozidi kwenda tunazidi kuwekeza kwa sababu dunia inataka vitu vizuri na live music ina ladha ya kipekee. Ndio maana naambia waje Philadelphia wa experience hicho kitu ambacho nawaambia. Pengine maneno yanaweza asitoshe mimi kusema nini ambacho naweza kukiprovide siku ya tukio, lakini wakija ndo wata experience zaidi. Yes.
Katika matamasha na events ambazo umezihudhuria katika hizi live, ume experience nini kwa vijana wengi wa Kitanzania katika matamasha kama haya, kama hili ambalo kubwa tunakwenda kulifanya siku ya Ijumaa hii tarehe 7?
Kitu nilicho experience ni watu wamekuwa baada ya tukio kila mmoja amekuwa na shuhuda zake. Mimi nimeshuhudia watu wanapona tukiwa tunaimba, nimeshuhudia watu wanapokea tukiwa tunaimba. Kwa hiyo kumekuwa na kitu cha tofauti kwa sababu tunafikia moja kwa moja moyo. Kwa hiyo niwahakikishie kama unaumwa, kama una shida yoyote, njoo utakutana na Yesu kupitia sisi watumishi wake. Yes.
Sawa. Bwana, asante sana mtumishi wa Mungu Beda Andrew. Bila shaka kuna kazi zako nyingi ambazo pia watazipata pale live.
Exactly. Tutafanya nitagusa kila nilichokifanya ambacho wamekuwa wakikisikia kutoka kwa Beda Andrew. So waje, tutafanya kwa uzuri na kwa ubora wa hali ya juu. Tumejipanga actually.
Okay.
Yes.
Bwana, sisi tukushukuru sana, bila shaka vijana wataitika kwa wingi.
Nashukuru pia niwaone. Yes.
Sawa, asante sana. Ni mtumishi wa Mungu Beda Andrew, na tumezungumza mengi maandalizi kuelekea siku ya Ijumaa hii tarehe 7 mwezi wa 7 pale katika kanisa la Philadelphia Buswelu. Naam, tunaendelea kukujuza mengi na kukuelezea yale ambayo yanakwenda kufanyika usiku wa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 pale kanisa la Philadelphia Buswelu. Ni katika usiku, ni mkesha wa Heaven on Earth, na hapo ndipo ambapo kijana unakwenda kukutana na Yesu Kristo katika kusifu, kuabudu na kuomba. Nipo na mtumishi wa Bwana ambaye wengi wanatamani kusikia kutoka kwake, kufahamu mengi, lakini pia yale ambayo yanakwenda kufanyika usiku huo pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Bwana asifiwe.
Unabarikiwa.
Nabarikiwa sana.
Wewe hapa ni nyumbani.
Kabisa kabisa.
Kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji tu akufahamu zaidi.
Naitwa Goodluck Mwamburi.
Bwana, tupo na Goodluck na ni Goodluck wanaye hapa. Bila shaka tuna hamu sana kufahamu mengi kutoka kwako. Umejiandaje na usiku wa na mkesha wa kesho kutwa Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023?
Kwa kweli nina energy ya kutosha na I feel the vibe kusema kwamba nimejiandaa vizuri na yatafanyika makubwa.
Watu wanataka kusikia hiyo vibe kwanza, halafu tuendelee.
Maneno hayatoshi toshi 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 kusema, ila kwa sifa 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 nimeamua kuimba. Maneno hayatoshi toshi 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 kusema, ila kwa sifa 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 nimeamua kuimba. Na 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 na.
Bwana, yapo mengi mazuri sana nayaona na imagine jinsi ambavyo itakuwa, nadhani sio kitu cha kukosa. Wote kwa nyumbani.
Kwa kweli nitakuwa nyumbani. Yeah, nitakuwa nyumbani. Hapa ni nyumbani na niko nyumbani.
Kwa hiyo hakuna masihala kabisa katika uga wa nyumbani.
Kwa kweli ukishakuwa nyumbani ni lazima kuhakikisha hauwaangushi watu wa nyumbani kabisa.
Mwanza kwa sasa tuna vipaji vingi sana ambavyo tuna walimu pia wengi wa kwaya hata nje ya mkoa wa Mwanza kule Dar es Salaam, na wanafanya vizuri. Kuna siri gani hasa kubwa sana katika waimbaji wa jiji hili la Mwanza na wanaotokea mkoa wa Mwanza?
Kwa kweli Mwanza we are blessed. Kila anayefika Mwanza kuna kitu cha kipekee ambacho anakutana nacho kutokea Mwanza. Kuna neema tu ya Mungu ambayo imemwagwa ndani ya kanda ya Ziwa. Vijana, walimu ambao wanatokea kanda ya Ziwa wamekuwa na mguso wa pekee yake katika taifa letu la Tanzania. Japokuwa tuna competition na watu wa kanda ya kaskazini, watu wa Arusha, lakini kuna kitu cha kipekee, kuna test ya kipekee ambayo inatokea kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu, hatuwezi kusema kuna kitu kingine cha ziada, ila tu ni neema ya Mungu.
Na Mwamburi bwana, kabla hatujamaliza, upi utofauti wa kuimba live band au playback ambayo ana play DJ alafu wewe unaimba?
Unapoimba live unakuwa umeconnect moyo, umeconnect akili, umeconnect roho na watu unao deliver kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo inakuwa ni one to one na mtu, one to one na Mungu. Ndio tofauti uliopo.
Utatumia mtindo gani wewe siku ya Ijumaa hii?
Hii ni one to one na mtu, one to one na Mungu. Yeah.
One to one na mtu.
One to one na Mungu.
Rai yako kwa vijana kuelekea usiku wa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, Heaven on Earth.
Mimi tu niwaambie waje. Kwa kweli Goodluck Mwamburi nitakuwepo. Kwa hiyo na wewe usikose. Alafu ize hakuna kiingilio chochote. Tunakuja tu tumependeza na full white zetu. Tunakuja tuna enjoy mziki mzuri, tunamtukuza Baba with energy, tunaondoka pale tukiwa tuna power. Usiache kuja bwana.
Bwana, usiache kuja. Mwamburi atakuwepo pale kuhakikisha kwamba tunamsifu, tunaabudu na tunamwomba. Kwa hiyo wale wenye shida mbalimbali pia maombezi atakuwepo pale Buswelu. Bwana, wewe ni mwenyeji, kwa sababu wewe ni mwenyeji zaidi wa direct wale ambao watafika wakipitia Nyegezi, watakaotokea airport, watakaotokea kwenye bandari zetu hapa.
Watakaotokea airport wakija mpaka Sabasaba kuna magari pale yanaelekea Buswelu, wapande magari wanaelekea Kahama huko Ilalila, washuke kituo kinaitwa Kanisa la Mabanzi.
Ni Busweru wilayani, kanisa la Mabanzi. Wakishuka tu pale kuna watu watakuwepo kwa mujibu wa maelekezo ambao watawapokea na kuwaelekeza kanisani moja kwa moja. Wanaotokea Nyegezi the same, wanaweza wakapanda magari yao yanayoelekea airport wakashuka Sabasaba, au kuna magari ya moja kwa moja yanayoelekea Busweru Mnyamadoke, wakapanda hayo mpaka Busweru wilayani, kanisa la Mabanzi ndo kituo, unashuka pale watakutana na watumishi wa Mungu watakaoelekeza kanisani. Kwa hiyo watu wote tuje, watu wote tuje.
Bwana, bila shaka tumepata mengi mazuri sana kutoka kwa Mwambuli. Good luck. Na yapo mengi mazuri ambayo tutakwenda kuyapata katika mkesha wa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023. Ijumaa hii ni katika mkesha mkubwa sana wa kusifu, kuabudu na kumuomba Mwenyezi Mungu. Wewe kijana unapaswa kufika pale kwa sababu ni usiku wa kukutana na Yesu Kristo pale. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.